Ni mwenzako, mnafanana naye. Na kwa kuwa mnafanana naye ndio maana mpaka ukamuoa. Sasa tulia, pambana na hali yako. Usihangaike kumbadilisha, utashindwa. Badilika wewe. Sawa eh? Yaani wewe muombe Mungu akusaidie kuishi naye hivyo alivyo. Wakati fulani tulikuwa kwenye mkutano Uganda na mchungaji mmoja, nafikiri alitoka Marekani, akatuambia kisa chake. Anasema maisha yake ya uchungaji amekuwa akigombana sana na mkewe. Mke anasubiri watu mmekaa kama hivi mlivyojaa, sawa eh? Anakuja na high heels zake zile na nguo yake nusu mapaja yako wazi, marasta kama yote, alafu ndio anakuja na ile miatu inayopiga kelele ni ta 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 mbele. Anasema baba yule, mimi nagombana na huyu mama yangu yote haina furaha, mimi ni kugombana, ni kugombana. Miaka ikaenda, hatimaye Roho Mtakatifu akamgusa huyu baba, akamwambia Mungu, nibadilishe niweze kuishi na huyu mke, tunagombana sana na mimi ni mchungaji. Kilichotokea, anasema haelewi, alijikuta yeye hamkasiriki tena, akivaa hiyo minguo yake anamuacha, akija amechelewa anamuacha. Naambiwa yule mama alibadilika kabisa. Hakusema. Maana tunaenda kwenye kipindi online, labda mtupe maswali mawili tu. Naona ya hapa leo yamekuwa mengi. Karibu. Ameshasimama kwanza.
Asante. Wakati Ayubu anauliza swali na mimi nikapata swali juu ya swali. Ndio maana nataka niongeze pale pale uendelee kujibu. Sasa labda itatusaidia sisi vijana ambao hatujaoa bado. Kwa sababu kuna wimbi sasa hivi la vijana wengi kuwa Mario, kwenda yaani hata ndani ya kanisa unaangalia, mwana yule nikienda kumchumbia yule kwa sababu tayari ana kazi, lakini wakati huo mimi bado sijajipata. Na unakuta yule mwanamke naye yuko desperate, labda umri wake unaenda, hajapata ndoa, lakini tayari kashakuwa na kazi, uchumi wake uko vizuri kuliko mwanaume. Na yule mwanaume anaona ni kijana handsome, handsome, anavaa vizuri, anaona ngoja tu niwe naye, lakini akishaingia kule ndani inakuwa shida. Sasa ili swali utusaidie. Mwanaume ni provider biblical.
Yes.
Kwa mwanaume kwenda kuwa na mwanamke ambaye amemzidi kipato, na mwanamke anakuwa sasa ndo provider ina reality kiasi cha kwamba hata kama anaomba matumizi inabidi tena atumie hekima ya kumfikiria mume wake. Je, hii si kuvunja kanuni ya Mungu?
Sijui nimuulize nani hili swali. Ulikuwepo wiki nzima eh? Mpe maiki huyo. Mpe maiki. We mpe tu. Eti tulijifunza mwanaume amzidi mwanamke vitu vitatu. Ni nini na nini? Sema. Tumejifunza. Ehe. Moja, amzidi nini?
Cha kwanza mzidi akili,
Ehe. Akili sio zile za kusoma kwanza. Akili zile busara ambayo itakufanya uishi naye. Ehe. Amzidi nini?
amzidi kipato,
Amzidi kipato. Amzidi nini tena?
hekima. Huyu anataka malizie.
Tulipojifunza kwenye uchumba hayo yote tuliona. Mwanaume hakikisha unamzidi huyu mwanamke kipato.
Amina.
Sasa ndio tayari umeshampenda binti ambaye anakuzidi kipato, je, usimuoe? Unaona swali hapo? Hapana. Ukiona huyu binti ni wife material, muoe. Lakini utafanya nini? Baba, utajiongeza. Muda haukunitosha kufundisha yote. Mwanaume kufanya kazi anarudi saa 10 nyumbani au saa 11, hiyo sio akili. Una kazi mahali fulani umeajiriwa, Lakini na wewe unatafuta kijiwe chako kingine, labda cha kunyoa, cha kuuza sijui nini, ukitoka kazini unapitia pale. Yaani unajiongeza. Mwanaume unafanya kazi, umeajiriwa, una biashara, una hivyo vipato vingi vingi. Mwanaume kama uko hapo unanisikiliza, una kazi hiyo hiyo moja, upepo ukiyumba tu dishi lina. Mwanaume ishi na mke kwa akili, na akili mojawapo ndio hiyo, tafuta. Na Mungu amewaahidi ukitafuta utapata. Sawa? Usikubali mwanaume utakosa sei. Hutaweza kusema kitu. Yeye ndo anayela, unasema nini? Basi mke wangu. Hata kama kitu kimekuudhi unataka kukasirika, ukikumbuka kwamba kumbe yeye ndo anayela. Basi mke wangu, basi mke wangu. Na mwanamke anazidi kupanda juu. Tumeumbwa hivyo wa baba, tafuteni. Sawa? Tafuteni. Haina maana mabinti ambao wana kipato kikubwa wasiolewe. Waolewe, lakini Bwana wahekimishe. Awape hekima. Kama mume wake kipato chake ni kidogo, biashara anayofanya ni ndogo, waangalie namna ya kufungua biashara kubwa itakayomuinua huyu baba. Sawa sawa, watu wa Mungu. Hebu naomba hayo mawili tu, alafu tufunge kipindi hiki tuingie kingine.
Swali la kwanza anauliza, je, kama baba wa nyumba haendeshi ibada ya nyumbani, mama anaruhusiwa kuchukua hiyo jukumu na wakati baba yupo? Huyu anauliza kutokea Marekani.
Hilo moja, hilo moja kwanza linanitosha. Tumesema ndoa ni kama mfano wa magari wapi? Barabarani. Upande wake lipite kwa mwenzake, sivyo? Lakini barabarani huwa tunaomba kupita upande wa mwenzio, si mnajua hiyo? Ukishaomba kupita upande wa mwenzako, unapita upande huo huo. Unapita haraka na kurudi kwako. Kadhalika kwenye ndoa, kuna mahali mama unaomba unapita upande wa baba. Hapo kwenye ibada, ibada hakuna nyumbani, na nyumba yako haina ibada. Atuseme ibada hiyo ni saa ngapi? Mama mjanja, chakula saa 12 kiko tayari, nusu saa watoto wake wameoga, alafu analeta Biblia ya baba, analeta vitabu vya nyimbo. Mume wangu, samahani, wakati wa ibada unampa mwenyewe. Ulipita upande wa mumeo, alafu sasa unaona unampa mwenyewe, unarudi upande toka. We mpasie mwenyewe alafu rudi. Kwa hiyo ukiona nyumba yako haina ibada, wewe ni msaidizi. Umemsaidiaje? Nimekwambia mwanaume alaumiwi. Ukimlaumu umpati. Halafu sijui wana tabia gani wanaume. Yaani ukimlaumu afanye lile jambo, anaona kama akifanya kakutii wewe, hafanyi. Umesikia? Hafanyi. Ukitaka umpate usimlaumu. Kwa hiyo nikwambie wewe ambao baba eti aendeshi ibada, wewe umefanya nini? Ibada inafanywa kupitia msaidizi ambaye ni mke anayejitambua. Wamama, saidiani nyumbani kuwe na ibada. Swali jingine.
Swali jingine, je, tutawasaidiaje wale mabinti wanaoomba wapate wachumba na wanaume wakiwafuata wanasema bado Mungu hajawaonyesha wa kwao? Je, hao wanaokuja wameletwa na nani?
Swali, kwani kila anayekuja ameletwa na Mungu kweli? Wenyewe hao wana vigezo vyao. Na wao wana vigezo vyao. Kwa hiyo akikwambia yangu, ina maana wewe sio type yangu, ina maana wewe sio type yake, yani hakutaki wewe. Unasikia kumbe ni kweli nimepatia. Ila tu hawezi kukwambia. Sikilizeni, sikilizeni wasichana. Sikilizeni wasichana. Ua linapochanua, kuna mahali ua linachanua, linatoa harufu nzuri. Alafu linavyoendelea kuchanua, ua linafanya nini ua? Linasinyaa. We ringa na kuringa. Siku moja utawatafuta hao ambao unawaambia muda bado hawapo. Usiringe sana. Wewe angalia kichwani ana akili. Akili zake zina akili. Mkubali. Usiolewe na mwanaume ambaye dishi lake halikai sawa hata kama ana pesa.
Angalia ana akili, kwa sababu akili ni kigezo cha kuishi na wewe. Mwanaume mwenye akili hata kama hana kitu sasa atapata tele. Mwanaume mcha Mungu huyo ndio uangalie. Sawa sawa. Mabinti wangu msiringe sana. Sisi zamani ndio tulikuwa tunaringa hivyo. Akija unasema huyu alivyo mfupi mimi ataniharibia mbegu ya watoto. Unamwangalia mwingine anasema we mweusi namna hii kama chungu, we hapana. Lakini zamani vijana walikuwa wengi na sio waharibifu. Wote wanakuja tu lengo wa kuoe. Sawa eh? Na ndio maana mimi nilishtuka. Na sio nilishtuka. Nimerekebisha. Sikushtuka, maana sikuwa na akili ya kushtuka. Ni Mungu. Na hivyo akagusa akili yangu, nikafunga siku 7 kuomba Mungu. Niliomba Mungu niletee mume aliye hatua 5 mbele kiroho kuliko mimi ili anisaidie. Ndio maana mabinti, mimi mwenzenu ninajua nyimbo karibu zote kwenye kitabu cha Kiswahili na cha Kiingereza. Nilikuwa nafundishwa na mchumba wangu. Huu wimbo unaujua? Siujui, anakufundisha. Huu unaujua? Wakati ule kaseti ya dakika 90 amenirekodi imejaa nyimbo. Siku hizi ukimfuma amefurahi, anaweka, anasikiliza naimba. Ya mwaka 88. Yesu. Mchukue Yesu. Fungua moyo wako Yesu aingie. Vile vyote vikwazo vinavyofanya Yesu. Sijajuta kumfahamu Yesu, sijajuta. Hapa unanirekodi? Sindishamaliza tena, kwani nini? Haya si maswali, hebu zimeni huko. Maswali hayo hatuwezi, sijibu tena maswali za kipindi ili niingie kwenye kile kipindi za kipindi ili niingie kwenye kile kipindi ambacho wa mtandaoni hawatakuwepo. Maana nikijibu hayo maswali kile kipindi hakitakuwepo. Au chagueni tujibu tu maswali kipindi hamna. Haya, wanaosema tuendelee kujibu maswali wape namba yangu, nitakujibu mimi 7800008. Ila swali likiwa refu kama tereni, hapo ndio nitashindwa, inabidi upige. Nikimaliza hata usiku piga, uliza swali lako, kwa sababu nina swali, nina somo nyeti, ni lazima nilifundishe, sitaki kurudi nalo. Net event ile ya Kahama nilisema kuna mengine hapa swetu, sisi tunataka uje hapa utufundishe hiyo ambayo huwezi kufundisha kwa watu. Sasa nikirudi sijafundisha, nitakuwa sijatenda haki kwa watu wa Nungwi, sivyo? Tumemaliza eh? Mwenyekiti wangu eh? Tumemaliza eh? Haya, sikilizeni sasa. Mimi ndio maana sitakagi hiyo mwenzenu. Mimi kuna vitu nataka niongee na hawa watu.